Kuna imani ushaiamini kwamba hii ndiyo imani. Kuna watu unajua kabisa hawa watu hawa wakifunua kitabu wakakupigia Yasin wal Qur'ani al-Hakim ala siratul mustaqim tanzila al-aziz rahim, uchomoki. Wakikupigia dua wal mashariki wal magharibi, ili utoke utembee kwa miguu kutoka mashariki na magharibi ndio ujinasue. Kuna miambo na vitabu vya siri, wakikusomea hivyo uchomoki. Sasa Yesu ananiambia niamini mimi, ukinifuata mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Lakini kuna vitu navijua pembeni vya hatari, huku sija experience bado, kule nime experience. Nimeona mtu kaambiwa saa 7 aga, akafanya masiara akaaga saa 6 na dakika 57, yani dakika 3 kakata roho. Nimeona kwa macho yangu mtu anaingia ndani tu anasema huyu afiki anapokwenda, mtu akaanguka. Nimetembea na mzee mmoja hivi, hatari huyo mzee, akipiga ndara mara 7 watu wanaanguka huko, wa 7 wanaanguka. Yani ni mtu ambaye anachokisema ndicho kinachotokea. Kunaposema mchawi hana faida ni kwa sababu we ni mchanga wa kiroho, ila wachawi wana faida. Faida ya kwanza ya mchawi ni kuwa na mamlaka ya kusema chochote kitokee, kufanya chochote kitokee. Sasa ndio maana watoto wa Mungu wengi hawana nguvu, wanatamka vitu havifanyiki, wanasema vitu havitokei, kwa sababu hawana power. Baba, ipokee hii power leo.
Pokea.